Makubaliano ya usalama kati ya Urusi na Korea Kaskazini tayari yameanza kutekelezwa rasmi katika wiki hii. Makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini yameanza kutekelezwa rasmi Jumatano ya wiki hii baada ya kubadilishana hati za uidhinishaji huko jiji la Moscow nchini Urusi, ambapo mkataba wa muda usiojulikana uliotiwa saini na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un mwezi Juni mwaka huu unaashiria ushirikiano wa karibu kati ya mataifa hayo mawili huku kukiwa na mvutano mkubwa duniani. Mkataba huo unatoa msaada wa kijeshi wa pande zote katika tukio la shambulio na kuahidi msaada wa haraka kwa njia zote zinazopatikana chini ya kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Pia unaangazia ahadi za ushirikiano wa kiuchumi, kiteknolojia pamoja na ulinzi. Mkataba huo ambao unachukua nafasi ya mkataba wa urafiki uliotiwa saini mwaka 2000 unasisitiza nia ya Moscow na Pyongyang kupinga utawala wa Magharibi na kushinikiza kuwepo kwa utaratibu wa kimataifa wa pande nyingi. Pia unapiga marufuku upande wowote kuruhusu nchi za tatu kutumia maeneo yao kwa njia zinazodhoofisha usalama wa nyingine. Nchi jirani ambazo zinashiriki mpaka wa ardhi kwa urefu wa maili 10 ziliidhinisha mkataba huo mnamo mwezi Novemba siku ya Jumatano huko mjini Moscow, ambapo naibu waziri wa mambo ya nje Andrei Rudenko na Kim Jong Ju walitia saini itifaki iliyoashiria kuanzishwa kwake rasmi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilielezea mpango huo kama mchango wa kuleta utulivu kwa usalama wa Asia Kaskazini, Mashariki na eneo la Asia Pasifiki kwa ujumla. Unalenga kuhakikisha amani ya kikanda na kujenga ulimwengu mpya wa haki na wa pande nyingi. Mkataba huo unakuja huku Korea Kusini na Marekani zikielezea wasiwasi wao kuhusu kuimarishwa kwa uhusiano kati ya Moscow na Pyongyang. Seoul, yani Korea Kusini, imeonya juu ya uwezekano wa kulipiza kisasi ikiwa ni pamoja na usambazaji wa silaha kwa Ukraini ikiwa Urusi itahamisha teknolojia ya kijeshi kwa nchi ya Korea Kaskazini. Kuanza kwa makubaliano hayo pia kunafuatia madai ya Washington na washirika wake ya kwamba Pyongyang ilituma wanajeshi wengi huko nchini Urusi kwa mafunzo na kwa uwezekano wa kutumwa katika mzozo dhidi ya Kiev. Moscow na Pyongyang hazijathibitisha rasmi wala kukanusha taarifa hizo, ambapo Vladimir Putin hapo awali alisema kuwa ni juu ya mataifa hayo mawili kuamua jinsi ya kutimiza ahadi zao za pande zote chini ya mkataba huo. Mkataba huo pia unaimarisha ushirikiano katika maeneo muhimu ikiwa ni pamoja na utafutaji wa anga, nishati ya nyuklia na ulinzi. Mipango ya pamoja pia inalenga maeneo ya kiuchumi, usalama wa chakula na nishati, pamoja na maendeleo katika akili bandia na teknolojia ya kibioteknolojia. Pia imeunda mbinu za kuongeza utayari wa kijeshi kwa lengo la kuzuia migogoro katika eneo hilo. Na pia imeripotiwa ya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamekaa katika vituo vya uchunguzi na vituo vya ukaguzi katika jimbo la Kursk nchini Urusi kama dara ya pili isiyohusika kabisa katika mapigano ya moja kwa moja. Kituo cha kitaifa cha kukabiliana na wanajeshi cha Ukraine kiliripoti hivyo mnamo Desemba 4 mwaka huu, wakiwa chini ya kikosi cha 11 cha mashambulizi ya ndege za Urusi. Vikosi vya Korea Kaskazini vinalinda maeneo ambayo wanajeshi wa Urusi wamejilimbikizia, ambapo kutumwa kwao kumeripotiwa kuiruhusu Kremlin kuwapanga tena wanajeshi zaidi wa Urusi kwenye safu ya mbele. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa Urusi inalitendea vyema kundi la kwanza la wanajeshi wa Korea Kaskazini ili kuvutia makumi ya maelfu zaidi.
Msemaji wa ujasusi wa jeshi la Ukraini aliviambia vyombo vya habari ya kwamba wanajeshi takriban 2,000 wa Korea Kaskazini wamepewa vitengo vya wanamaji na anga vya Urusi vinavyopigana mbele. Inaripotiwa kuwa Pyongyang imetuma wanajeshi kati ya 10,000 hadi 12,000 ili kuimarisha vita katika ishara ya kuzidisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, Moscow na Pyongyang, na kuwapeleka wanajeshi hao katika eneo linalokabiliwa la mapigano huko Kursk. Ikiwa wao wanajeshi wa Korea Kaskazini wamejiunga na vitengo vinavyohusika katika mapigano makali, basi wanaweza kusema kwa ujasiri ya kwamba wamejiunga na vita, msemaji Andrei Chernyakov alisema hivyo, akiongeza kuwa hiyo inaweza isimaanishe kupelekwa mbele katika nafasi za mstari. Labda hawako katika nafasi za juu, lakini wanawezesha uchokozi dhidi ya Ukraini kuhakikisha mauaji ya wanachama wa huduma ya Ukraini. Waziri wa ulinzi kutoka nchini Ukraini, Rustem Umerov, pia alisema mnamo Novemba 27 kwamba vikosi vya Korea Kaskazini vinasaidia kikamilifu mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraini. Ingawa Umerov hakutoa maelezo mahususi, Korea Kaskazini iliipatia Urusi makombora ya ballistic na makombora katika muda wote wa vita hivyo tangu kuanza kwake na kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Moscow. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, karibu sana, endelea pia kunitembelea kila siku na kila wakati ili kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri kutoka huko Urusi na Ukraini. Pia na kukumbusha kwamba taarifa hizi na matukio haya unaweza pia ukayapata kwenye grupu la WhatsApp, ambako huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi na matukio mengi ya moja kwa moja. Hivyo basi unaweza ukajiunga kama utawiwa kupata taarifa hizi na matukio ya kivita huko Urusi na Ukraini, lakini pia Syria kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Mixx by Yas, yani Tigo Pesa kwa zamani, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi unakaribishwa sana kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp.